Ndugu zangu wanasimba wa nyumbani na wanasimba wa Tanzania kwa ujumla, wanasimba wote, jukumu letu la msingi ni kwenda uwanjani siku hiyo, na tukiingia uwanjani, ukiingia uwanjani usiingie ukatulia kama uko msikitini. Msikitini unatakiwa uingie uanze kutia maneno maneno, ukiingia unatulia. Ukiingia Benjamin Mkapa siku hiyo, unaingia umelanduka, unaingia umeshavurugika, unaingia umeshachanganyikiwa, unaingia unakaa Benjamin Mkapa, unafanya vurugu unazoweza, unafanya balaa unaloweza, ili kuhakikisha ya kwamba mpinzani wetu anakutana na kelele za kutosha na tunamfanya vibaya. Kwa hiyo kila mwanasimba lazima ajilandue anavyoweza, lazima ajipagawishe anavyoweza. Akiingia uwanjani siku ile tunafanya balaa kubwa. Na wanasimba wa Migombani, sina mashaka na nyinyi. Wakati fulani, wakati tunacheza, umetuvuruga, msamehe au mmemaini? Mmemaini? Hamjamaini? Na mkubwa wa Hussein. Kwa hiyo ndugu zanguni, bila kuwachosha sana, tuhakikishe kama kuna mwanasimba wa Migombani hajawahi katika maisha yake kwenda uwanjani, basi mechi hii ya tarehe 27 ni mechi kwa ajili ya watu wote ambao hawajawahi kwenda uwanjani, kwenda uwanjani kwa mara ya kwanza. Na viongozi wa tawi hili, ni jukumu lenu la kimsingi kuhakikisha mnawashawishi, kuhakikisha mnawafikia wanasimba wote, wachange nauli zao wanasimba wote. Tarehe 27 tukutane Benjamin Mkapa. Mwanasimba pekee anayeruhusiwa kubaki uwanjani tarehe 27 ni aidha mtu mzima sana au la ana maradhi, lakini wanasimba wote ambao hawana dharura hizo, tarehe 27 tunawahitaji Benjamin Mkapa.